Mwimbaji hapa karibisha neno. Ukichukuliwa macho yako kuona Wokovu 140 kwa ajili ya neno. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka. Pastor, piga makofi. Yo Mungu aliyo yaku, ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa kwa rehema. Dada, uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo yakuba, ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa kwa rehema ya na ukiuziwa na huzuni, ukiona msalabani, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utamsifu Mungu. Hesabu baraka Mungu wetu, Mungu aliyo yaku, ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi wengi tamani mali ya adui, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Hesabu mibaraka na hizo pesa mali haiwezi kufungua. Yesu, hesabu mibaraka. Piga makofi. E Mungu aliyo yakuba, ukumbuke, ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa rehema ya Bwana katika mambo yote ukumbuke, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumlishe baraka tena tena, mwisho atakuchukua yake mbinguni. Uhesabu mibaraka yeyote Mungu aliyo yaku, ukumbuke, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema ya Ndugu, uhesabu mibaraka Yesu wetu Mungu aliyoyakuba, ukumbuke, ukumbuke yombo yote yote pia na utashangaa kwa rehema yake.
Yote Mungu yakubali.
Tasimama some neno la Mungu. Mwimbaji anasema tukumbuke baraka za Mungu kila wakati, hata tukiwa na shida tukumbuke baraka zake. Tunafungua kitabu kitakatifu kwenye Luka Mtakatifu. Luka aliitwa mtakatifu kwa sababu alipokea Roho Mtakatifu. Nabii anatufundisha hakuna kanisa takatifu, ni Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Hakuna mlima mtakatifu, bali Mungu mtakatifu akishuka kwenye mlima. Bwana tusaidie sana. Tunasoma Yeremia, samani kama Yeremia watu, Luka Mtakatifu sura ya pili. Luka Mtakatifu sura ya pili 39. Luka sura ya pili inasema, tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Luka 2:39 hadi 52 inasema hivi: basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua. Hapa wanaongelea uzao, kuzaliwa kwa Yesu. Yule mtoto akakua, ambaye alizaliwa. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya waalimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Tunaomba. Baba yetu Mungu mkuu na mtakatifu Yesu Kristo, Asante Baba kwa kutupa nafasi hii tena kwa ajili ya kutangaza Injili, neno lako Bwana, ujumbe wa saa kwa ajili ya neema hii ambayo umetukirimia kwa wakati wa leo. Ulisema habari hii njema ambayo tumepewa ni ya kuhabarisha kwa wengine waweze kukujua wewe na kukutambua wewe na wakaweze kuingia kwenye safina. Tunakushukuru Baba yetu. Tazama habari zako ambazo tumetoka kuzisoma wakati ulipochukua umbo la kibinadamu. Ulianza kuwa mtoto mchanga, ukaingia katika wakati wa kuwa tineja. Baba, ulijibu maswali ambayo Baba kwa hali ya sasa tungesema ni ukosefu wa adabu. Baba, tunakushukuru kwa sababu maisha yako yote hapa duniani haukuwahi kufanya dhambi, haukuwahi kutenda lililo ovu. Wewe ulikuwa mkamilifu, tofauti ya wanadamu wengine wote waliozaliwa na wanawake. Tunakushukuru. Bariki usomi wa neno, tukihitaji nguvu na uwepo wako kaweze kututawala mwanzo kama vile mwisho. Kwa jina Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba hivyo. Amen. Nawasalimia asubuhi ya leo na kuwakaribisheni tena katika jina Yesu Kristo. Kaa vizuri au kaa vizuri hapo, eh? Utakaa kule? Kaa kule sasa. Usifanye fujo sasa. Sawa? Ndio, tunashukuru Mungu kutupa nafasi asubuhi ya leo kwa ajili ya kumega mkate wa uzima. Maandiko inasema hatuishi tu kwa neno, kwa chakula ya kawaida, bali kwa kila neno itokalo katika kinywa cha Mungu ambaye ni nabii. Bwana tusaidie sana. Sasa tumetoka kusikia, tuko na somo yetu ya uungu wa Yesu Kristo, uungu mkuu wa Yesu Kristo, ambapo tumetoka kusoma hapa habari za Yesu mwenyewe wakati alipozaliwa na alipofikisha umri wa miaka 12. Sana kwa teenager huyu, adolescent. Tunasikia vizuri. Sasa desturi ya kule mashariki ambapo ni Israeli, walikuwa na desturi kila mwaka walikuwa wanaenda kwenye sikukuu. Sasa ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ambao walikuwa wanaenda kule kwa ajili ya kusherekea. Tunaona kwenye somo letu la Baragumu 7 hatuyaongelea zile sikukuu za Bwana ambazo walikuwa wanazifanya. Mwache hiyo ya magari hivyo. Mtoe hiyo ya magari hivyo. Tupa mbio. Na wewe tupa hicho. Sasa ndo wakawa wanaenda kwa ajili ya kusherekea hizo sikukuu. Sasa walipofika kule, Yesu akawapotea, maana walikuwa wengi. Akawapotea, hawakujua kama walienda wapi. Tunasikia vizuri. Lakini yeye hakupotea kwa sababu alijua anaenda kufanya nini. Siku tatu. Tujiulize kwanza, kwa hali ya kawaida, nyie mlitoka nyumbani na mtoto mnarudia baada ya kumaliza shughuli zenu, mnarudia mnashindwa kutambua kama mko na mtoto hadi siku tatu ndo walikarudia tena wapi? Yerusalemu, kwenye walikuwa kwenye sikukuu, wajaribu kumwangalia kama watampata. Walienda mkuta wapi? Hekaluni, akipiga walimu maswali, ndo maandiko inavyosema, maswali magumu, wanashindwa, wanashangaa hekima ambayo alikuwa nayo mtoto mdogo wa miaka 12. Tunasikia vizuri? Bo, ngoja tusome nabii hapa bila kukawia. Sikie nabii anavyosema. Jana tuliona mengi ambayo nabii wetu alitufundisha, jinsi alivyotuambia kuhusu habari za Yesu.
Nabii anasema hivi, huu ujumbe hapa tarehe 27 mwezi wa 10, il n'en était pas ainsi, tarehe 27 mwezi wa 11 60. Il n'en était pas ainsi au commencement. Sawa. Nabii anasema hivi, il n'en était pas ainsi au commencement, tangu mwanzo haikuwa hivyo, tarehe 27 mwezi wa 11 60. Zipo sehemu nyingi tu ambayo nabii aliongelea hii swala, lakini tunachukua hapo tu kama vile kiingilio. Aya ya 37 inasema hivi, Branham anasema hivi, nabii: Cela me rappelle un jour lorsque Joseph et Marie étaient à la fête et sur leur chemin de retour, après 3 jours de voyage, ils se sont aperçus que le Seigneur Jésus n'était pas là. Ils ne savaient pas où il était. Nabii anasema kwamba hilo linanikumbusha wakati Yusufu na Mariamu walipokuwa wanaenda kule kwenye sikukuu, na wakati walipokuwa njiani wakirudia nyumbani kule kwao Nazareti, baada ya siku 3 ya safari, wakajitambua kwamba hawana Bwana Yesu Kristo pamoja nao, kwamba Bwana Yesu hakuwepo pamoja nao katika ule msafara wa kurudi nyumbani. Il ne savait pas où il était. Walikuwa wajui wapi Yesu amekwenda. Eh bien, 3 jours sans savoir où il était. Tunasikia vizuri. Nabii anasema siku 3 mfululizo bila kujua kwamba mtoto wao Yesu yuko wapi. Et quand ils s'en sont rendus compte, ils ont commencé à le chercher. Sasa wakati walipotambua kwamba hawako pamoja naye, wakaanza kumtafuta. Unasikia huko? Nabii anaingiza sasa mkiroho. L'église s'en est allée pendant pratiquement 2000 ans et elle ne sait où il est. Tunasikia vizuri. Mariamu na Yusufu wao walifanya siku 3, lakini kanisa leo miaka 2000, tunaelewa tuko kwenye uungu mkuu wa Yesu Kristo. Miaka 2000 imepita, kanisa haijui kwamba Yesu Kristo iko wapi. Sheruko nasikia. L'église s'en est allée pendant pratiquement 2000 ans et elle ne sait où il est. Kanisa si Yesu tangu afe si imeshakuwa karibia miaka 2000. Nabii anasema tangu hii miaka hii kanisa haijui kwamba Yesu yuko wapi. Miaka 2000 imepita, kanisa haijui kama Yesu yuko wapi. Tunasikia vizuri? Haiko mimi, Branham ndo anasema. Je, madhehebu wanajua Yesu yuko wapi? Lakini wanaenda kanisani wanaabudu nani? Yesu, lakini hawajui Yesu yuko wapi. Tuko tunaelewa hii andiko. L'église s'en est allée pendant pratiquement 2000 ans et elle ne sait où il est. Parlant de leurs 3 jours, tukiongelea kuhusu zile siku 3 ambazo walifanya Mariamu na Yusufu. Nabii anaiweka sasa mkanisa. Oh, il se disait. Oh, se disait-il. Wakasema, peut-être qu'il est quelque part là parmi les membres de notre famille. Si ndio Biblia ilisema hapa? Wakasema huenda labda iko kwenye wandugu zetu wa familia, labda ndo kwenye alienda. C'est ce que l'église pense. Nabii anasema jinsi Mariamu na Yusufu walivyokuwa wanafikiria kwamba huenda Yesu alienda kwa wandugu zao, kwa marafiki zake kucheza na kadhalika. Na leo kanisa ndivyo inavyofikiria eti kwamba Yesu labda iko sehemu fulani yenye ameenda. C'est ce que l'église pense. Oh, il est là quelque part. S'il n'est pas parmi nous les baptistes, il est parmi les méthodistes. Unasikia huko? Kama haiko kwetu sisi wa Baptiste, atakuwa iko wapi? Kwa wa Methodiste. Il est parmi les méthodistes. Oh, il est là quelque part. Il est parmi les membres de notre famille. Kwamba yuko pale sehemu fulani ama yuko kwenye ndugu zetu wa familia. Vous savez, dans un passé lointain, nos ancêtres méthodistes avaient, nos ancêtres luthériens. Unasikia huko watu wanavyosema leo, eh? Unajua wazee wetu wa kongwe ambao walianza Methodist, ambao walianza Pentecost, Waluteri wa zamani walikuwa na kitu fulani, wanabakia na historia, wanabakia na Mungu wa historia. Nabii anasema ne prenez pas la chose à la légère comme cela. Unasikia vizuri ile kusema Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Nabii anasema hiyo ni miza, unachukulia Mungu kama mzaa. Ne prenez pas la chose à la légère comme cela. Usichukulie jambo kama hilo la teketeke. Trouvons-le. Hebu tumtafute wapi aliko. Où est le Dieu de la Bible? Nabii anauliza, yuko wapi yule Mungu wa Biblia? Tunasikia vizuri. Mungu ule wa Biblia ambaye alikuwa akiingia mukanisa na anafunua wachawi mukanisa na anafunua wachungaji ambao wanaikalia na uchawi mukanisa. Yuko wapi yule Mungu? Nabii anasema tumtafute yule Mungu aonekane, Yesu Kristo aonekane. Mungu ambaye alikuwa akiitwa na anaingia kanisani na vipofu wanaona, viwete wanatembea. Yule Mungu aonekane leo. Trouvons-le. Où est le Dieu de la Bible? Où est le Dieu qui a fait ses promesses? Yuko wapi yule Mungu ambaye alitoa hizi ahadi? Qui est-il? Yeye ni nani? Quel est son nom? Jina lake ni ipi? Pourquoi ne pouvons-nous pas accomplir les mêmes œuvres qu'ils avaient accomplies jadis, si cela a été promis? Pourquoi n'est-ce pas la même chose? Nabii anauliza. Jina lake la huyo Mungu wetu ni jina gani? Na kama tunajua jina lake, kwa nini tusiweze kutimiza zile kazi ambazo zilikuwa zikitimizwa kipindi cha zamani? Kwa nini zile kazi hazitimizwi leo? Tunasikia vizuri? Kama hiyo kweli iliahidiwa kwa ajili ya wakati wa leo, kwa nini zile zile ahadi zisiweze kuonekana katika siku ya leo? Je, sio jambo lile lile? Tunasikia huko Branham huyo. Ni swali ambayo anauliza kila mtu. Yule Mungu wa Biblia atoke katika historia na awe hai miongoni mwetu. Sitagusa sana huko. Jana tuliona habari za uungu wa Yesu Kristo. Branham ndo alisema, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongelea hapa, tulinukuu tu. Yeye akasema kwamba Yesu Kristo, kulikuko utofauti kati ya Yesu na Mungu. Tunasikia vizuri eh? Branham ndo alisema, haiko mie. Na ndo kwa tutaingilia hapo kwa ajili ya somo yetu tena ya siku ya leo, kwa ajili ya uungu wa Yesu Kristo, tupate tena mwongozo wa kuweza kutupeleka vizuri katika neno la Mungu.
Hadi pale kwenye Mungu atatuambia tunamaliza na tunafunga vyetu. Basi Waebrania sura ya 7 sehemu ya kwanza ambapo tuliona Waebrania ya tarehe 15 mwezi wa 9 57 jioni, aya ya 25 hadi 28 ambako tulikwenda kupaona hapo jana, tunarudilia tu. Acha hivyo Gradi. We angalia huko, kaa pale. Nabii anasema hivi, sehemu ya kwanza ya mlango wa 7 wa Waebrania. Huyu alikuwa ni Yehova, alikuwa ni Yehova. Huyu alikuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, asingekuwa mwingine. Anaongelea habari za Melkisedeki, kwa sababu Waebrania sura ya 7 katika Biblia inaongelea kuhani ambaye alikuwa nani? Melkisedeki. Alikuwa ni Mungu katika umbo lingine kabla hajakuwa Yesu. Nabii anasema huyu alikuwa ni Mungu mwenyezi, le Dieu tout puissant, hakukuwa mtu mwingine mwenye alikutanana na Ibrahimu, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa angalia, anaishi milele, ana ushuhuda hapa ya kwamba yu hai milele, yeye hafi, hajawahi kufa, hajapata kamwe kuwa vinginevyo, bali kuwa hai, anadumu milele. Tunasikia vizuri? Huyu Elohim ambaye alikutanana na Ibrahimu kwenye mialoni ya Mamre ndiye Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, alikuwa katika umbo la lingine tofauti. Branham ataendelea kulisema kama tutafikia huko. Sasa Yesu alifanywa, huyu Yesu alitengenezwa, kwa maneno mengine alifanywa, akafananishwa naye. Tunasikia vizuri? Ndio maana Wakolosai alisema naye huyu Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza alikuwa ni mfano wa Mungu aliye hai ambaye asiyeonekana. Yesu alifanywa, ndio nabii anasema Yesu alifanywa virgil, akafananishwa naye na nani? Na huyu Melkisedeki. Tunasikia vizuri? Sasa sababu ya kuwako na tofauti kati ya Mungu na Yesu, Mungu ambaye ni roho. Ukiniambia Yesu ni Mungu kama huyu ambaye tunayoongelea hapa, bila kuelezea vizuri utakuwa umekosea. Mungu na Yesu wako tofauti, il y a une grande différence. Sasa nabii anatoa sababu sasa, sababu ya kuwako na tofauti kati ya Mungu na Yesu. Yesu alikuwa na mwanzo, Mungu hakuwa na mwanzo. Tunasikia huko hii roho ambayo ilikuwa hapa hapo Mungu alipoumba mbingu na nchi, roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Hii roho haina mwanzo wala mwisho, lakini Yesu mwili ambao ulizaliwa na Mariamu ulikuwa na mwanzo na mwisho. Naye Yesu alikuwa na mwanzo, lakini Yesu alifanywa, alifananishwa naye, kuhani adumu milele. Sasa Wakati Melkisedeki alipokuwa hapa duniani, hakuwa kitu ulimwenguni ila yule Yehova Mungu aliyedhihirishwa kwa uumbaji. Yeye alikuwa hapa kama teofani, ule mwili ambao alikuja nao akakutanana na Ibrahimu wakati anapiga wale wafalme kule. Alikuwa katika mwili wa kiteofani, mwili wa kiungu wa kimbinguni. Tunasikia vizuri? Ibrahimu alikutana naye wakati mmoja hemani mwake, na kama tulivyosema asubuhi ya leo, Ibrahimu alimtambua, naye alimwambia Ibrahimu aliyokuwa anaenda kufanya, kwa kuwa hangemwacha mrisi wa ulimwengu asijue mambo ambayo alikuwa anaenda kuyafanya. Tuliyaona hayo jana. Sawa, tunapiga hatua mbele sasa. Waebrania sura ya pili, sura ya pili sehemu ya tatu. Waebrania sura ya pili sehemu ya tatu, mlango wa pili sehemu ya tatu ya tarehe 28 mwezi wa 8 57, aya ya 288. Sikia Branham anavyosema hapa. Tunaanza ingia mambo hivi. Branham. Yes. Hapa nabii anaongelea kuhusu uumbaji, jinsi Mungu alivyoanza kuumba. Twende hapa, hatuko huko kwa sababu ni somo nyingine hiyo, malogos na nini. 288 nabii anasema hivi, mfuate huko. Nabii anasema hivi: Mungu asingeweza kuteseka katika roho, ilibidi afanyike mwili apate kusikia uchungu wa magonjwa. Tunasikia Mungu ambaye tunayemwabudu Yehova, wakati alipokuwa roho, hakuna mtu ambaye angemjaribu, shetani asingemjaribu. Nafikiri juzi juzi tulisomaga tena ujumbe mwingine wa hivi. Lakini sasa alipochukua hii umbo la Yesu hapa, umbo ambayo ilizaliwa na Mariamu, akapata magonjwa, alikuwa na uchungu wa maisha. Nabii anasema hapa ilibidi afanyike mwili apate kusikia uchungu wa magonjwa. Hatusikiage uchungu wa magonjwa? Yesu naye alisikia. Sikia nabii tena, apate kusikia jaribio la tamaa mbaya. Branham tena anasema, tunasikia vizuri, tamaa mbaya. Yesu naye alikuwa na tamaa kama mwanadamu, upande mmoja kama mwanadamu alikuwa na tamaa na yeye, tulisema jana, hatuwezi ingia tena huko sana sana kwa sababu tushaiongelea. Apate kusikia jaribio la tamaa mbaya, kusikia jaribio la kupungukiwa, kukosa nguvu, kupungukiwa, kusikia jaribio la njaa, kusikia nguvu za mauti. Unasikia vizuri? Alisikia boga wa nini? Wa mauti. Je, Getsemane akulia?
Alilia, aliogopa woga wa mauti. Nabii anasema utofauti ambao uliopo, Mungu alipokuwa katika roho, hivi vyote asingevisikia, kwa sababu roho haina mwili kama wanyama, haina mwili wa udongo. Lakini sasa alipochukua mwili wa kibinadamu hapa duniani, ndo akawa anasikia dalili zote ambazo wanadamu wanazipitia. Na ndio maana Yesu naye aliumwa kichwa. Kichwa kilimsumbua, alikuwa anaumwa kichwa. Muislamu hivi ndio nasema kila wakati, Muislamu hivi hata kubali, hata vielewa, viko juu ya uwezo wake kusema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu hapa. Hawezi kubali. Mungu gani ambaye anafanya vile? Haelewi kama ni siri. Siri ambazo zimefichwa wenye hekima na maarifa ya ulimwengu, lakini watoto wadogo wamepewa neema ya kufunzwa, na ndio sisi watoto wadogo ambao tunafunzwa sasa. Alipata jaribio la njaa, kusikia nguvu za mauti, apate kutoa juu yake jukumu la kusimama mbele ya Roho Yehova mkuu. Yule Roho si mwanadamu, Roho, kufanya upatanisho kwa ajili ya maisha haya. Basi Yesu alichukua hayo kusudi apate kutupatanisha, kwa maana anajua jinsi hali ya mambo ilivyo. Unapokuwa mgonjwa, yeye anajua unavyojisikia. Unapojaribiwa, yeye anajua unavyojisikia. Unasikia nabii anavyosema huko? Yaani ukiona mtu anaumwa, analazwa kwa hospitali, magonjwa yanakuja, tamaa ya wanawake, nabii anajua, yeye anakuwa anaijua kwa sababu wakati alipokuwa hapa duniani aliishi katika umwili wa kibinadamu, alielewa uchungu ambao uko unapitia katika umwili na matatizo ambayo inakupitia. Lakini yeye hata kama alipitia kwenye hayo majaribu yote, alisimamia neno. Hakuwahi kuaibisha Baba aliyekuwa ndani yake. Na wewe mtoto wa Mungu ukiwa na Roho Mtakatifu, jaribu hata ije namna gani, haitaweza kukuondoa kwenye neno. Tunasikia vizuri? Mwanamke hata ajipodoe namna gani, wewe ukiwa na Roho Mtakatifu hata kuangusha. Kama leo tunaanguka mabwa mabwa, ni kwa sababu Roho Mtakatifu haiko ndani yetu. Tunasikia vizuri? Nabii, tunaendelea hapa, sikia nabii tena anavyosema. Tunasoma ujumbe wa kitendawili tarehe 6 mwezi wa pili 64 aya ya 277. Tulisoma kipindi tulipofungua ujumbe huu. Nabii anasema hivi: jinsi neno lisivyoweza kukosea, Yesu alikuwa neno. Tunasikia vizuri? Tutakubaliana juu ya hilo. Branham ndo anasema Yesu alikuwa neno. Huu mwili ambao alizaliwa na ulitengenezwa na nani? Na neno. Selizazi, damu ambayo ilitengeneza uhai ambao ulikuwa ndani ya huyu mtu ni Mungu mwenyewe. Kusanyiko linasema amina.
Wakati wazazi wake walipokuwa wamemsahau, ndio tulisoma Luka 2, na wakamwacha kule kwenye karamu, nao walikuwa wameenda safari ya siku 3, wala wasingempata. Ndio connecte pale, wala wasingempata. Ndipo wakarudi, tulimkuta hekaluni akijadiliana na makuhani, nao walishangazwa na mtoto huyo. Punguza. Nenda sasa. Nabii anasema ukiangalia jinsi maandiko inavyosema, inavyoandikwa hapa kwenye ujumbe, huyu mtoto ambaye anawekwa, wanaweka M ya mkubwa, sio ndogo, M ya mkubwa, kuonyesha kwamba huyu mtoto ambaye anazaliwa haiko mtoto wa kawaida. Tunasikia vizuri? Hii M kubwa inaonyesha iko kapitali, kuonyesha kwamba huyu mtu ni wa muhimu wa muhimu zaidi. Kwa hiyo hakukuwa mtoto wa kawaida kama tunavyojua, kwa sababu kuzaliwa kwake alizaliwa na bikira. Duniani kote kuna umoja tu ambaye alizaliwa na bikira, ni yeye tu. Kwa hiyo hakukuwa mtoto wa kawaida katika kuzaliwa na bikira, na ilikuwa ni ishara kubwa ambayo Isaya alisema kwamba nitawapa ishara kubwa ambayo haijawahi kutokea, Yesu kuzaliwa na bikira, kitu ambacho hakijawahi kufanyika dunia ianze. Sasa hapo wanasema nao walishangazwa na mtoto huyo, hatuna taarifa yake ya kwenda shuleni. Yesu hakuwahi kwenda shuleni, alitafundishwa na nani? Na yeye ni Mungu. Hakuna kumfundisha elimu, vyote vilikuwa ndani yake. Hakuna siku yenye Yesu alienda shuleni. Lakini kumbuka, yeye alikuwa ni mvulana tu mwenye umri wa miaka 12. Kimo hiki, nabii anaonesha wale watoto ambao walikuwa pale wenye walikuwa na hiyo miaka ya 12. Alikuwa ni bado ni teenager tu, adolescent. Kimo hiki. Na hebu angalia tamshi la mama yake. Mama yake ndo alisema, mama yake nani? Mariamu, mama yake mzazi au mama yake mlezi kwa maneno mengine. Sasa si kuwadharau ninyi wa Katoliki, hatudharau wa Katoliki kwa sababu ndo wanakuwaga wanavifanya hivi. Kama yupo yeyote hapa anayemuita mama ya Mungu, si ndo wanamuitaka Mariamu? Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Wanamuita Mariamu mama yake ya nani? Hatukusoma andiko hapa ambayo ilisema mama yake ya nani? Ya Yesu, eh? Na ndio wenyewe wanachukua pale wanasema kwamba Mariamu alikuwa mama yake ya nani? Ya Mungu. Ah, sikia correction sasa. Wakatoliki wanamuita mama ya Mungu. Anawezaje kuwa mama ya Mungu? Unaona? Alikuwa ni kiatamia ambacho Mungu alitumia. Incubatrice. Incubatrice. Ndo Mariamu alivyokuwa. Mariamu alitumikishwa kubeba ujauzito wa Yesu, lakini si kwamba yeye ni mama yake ya Mungu. Hapana. Alikuwa kiatamia ambacho Mungu alitumia. Hebu muangalie kama alikuwa ni mama wa Mungu. Sikia sasa nabii anavyokorejea hapo. Kama Mariamu alikuwa mama wa Mungu, kwa kweli huyo mama alikuwa na hekima nyingi zaidi kuliko yeye, si ndio hivyo? Huko mtoto mwenye ana akili kuzidi mama yake ama mzazi wake? We, kama Mariamu alikuwa ndiye mama yake ya Mungu, ina maana alikuwa na akili kuzidi Mungu, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamuongoza. Kama alikuwa ni mama wa Mungu, kwa kweli huyo mama alikuwa na hekima nyingi zaidi kuliko yeye. Angalia, wakati yeye ni mama, alimpa yeye uhai, alimpa Mungu uhai. Unaona? Tunasikia vizuri, unaona nabii kisi anavyokorije watu.
Mafundisho ya uongo ambao watu wanafundishwa na ndio yenye anajaa mkichwa hivi maukoo na maukoo, miaka na miaka. Mama Maria, tuombee sisi wakosefu. Mama Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu hivi na vile na mwanao. Na Biblia inasema kama Mariamu alikuwa ni mama yake ya Mungu, ina maana alikuwa na hekima kuzidi nani? Mungu. Si Yesu ndo alimlea Yesu, na mzazi ndo ana akili nyingi kuliko mtoto. Kwa hiyo Mariamu alikuwa na akili kuzidi nani? Yesu. Inawezekana hii? Na kama yeye tena ni mama yake ya Mungu, ina maana yeye ndo alimpa Mungu wa uhai. Si mzazi ndo anapatiaga mtoto uhai wa kuzaa? Kwa hiyo Yesu kama alipata uhai ni kupitia nani? Mariamu. Je, ni kweli? Hapana, inaipinga maandiko. Yeye angalia, angalia, wakati yeye ni mama, kama Mariamu ni mama yake ya Mungu, sikie, alimpa yeye uhai, ina maana alimpa Mungu uhai, alimpa Mungu uhai. Unaona, angalia hapa, yeye alisema baba yako na mimi tulikutafuta usiku na mchana kwa machozi. Unasikia huko? Si ndio maandiko tulitoka kusoma hapa? Mie na baba yako tulikesha, tunahangaika na kutafuta hadi tunalia. Sikia sasa Yesu gisa alibasaisha. Kama kweli ni mtoto mama yake wa Mungu na baba yake ya Mungu. Sikia sasa Yesu gisa alivyowajibia. Yeye aliukanusha ushuhuda wake wa kwanza, alimuita Yusufu baba yake, akakatala. Yusufu haiko baba yangu. Sasa muangalie mvulana huyu mwenye umri wa miaka 12 akiwa hajui yale aliyosema. Unasikia nabii anavyosema huko eh? Akiwa hajui yale aliyosema. Alikuwa ni mvulana tu, bali alikuwa ni neno. Unasikia huko? Alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 12, lakini ni neno la Mungu. Ndio maana aliwasahihisha. Unaona? Yeye alisema, hamjui ya kwamba inanipasa kufanya kazi ya baba yangu? Kama kweli Yusufu alikuwa ni baba yake ya Yesu, kwa nini tena Yesu aseme kwamba hamjui kwamba nilikuwa natakiwa nifanye kazi ya baba yangu? Ina baba Yesu alikuwa na wababa wawili. Na kama akiwa na watoto na akiwa na wababa wawili, ina maana ni mtoto haramu. Sawa? Kwa sababu mtoto haramu ndo ajuaki mtoto wake baba yake halisi ni nani. Tukisema Yusufu ni baba yake wa Yesu, tena hapa Yesu anasema yeye anafanya kazi ya baba yake. Yaani alikuwa na wababa wawili. Na tukikubali hivyo tunakuwa wapagani. Hamjui kwamba inanipasa kufanya kazi ya baba yangu? Mnaona neno likisahihisha kosa? Mnaona neno likisahihisha kosa? Mnaona? Yeye mama alikuwa akitoa ushuhuda baada ya mvulana huyo kulelewa. Yote yalikuwa yamekwisha sasa. Yeye mama, unaona, baba yako na mimi tumekutafuta, ndo alisema hivyo. Akienda vile vile hasa alisema alikuwa na mimba ya mtoto huyu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu akimuita Yusufu ndiye baba. Unasikia huko? Unaona jinsi Mariamu alijichanganya huko. Anajua kwamba malaika alikuja kumwambia watu, huyu mtoto ambaye atakayezaliwa, ambaye huu ujauzito utakuwa ndani yako, utakuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mwenye mimba ni nani? Roho Mtakatifu. Leo Mariamu anakuja kusema kwamba mie na baba yako tulikutafuta. Anajichanganya. Na maskini mvulana huyu, mtoto mwenye umri wa miaka 12, hana elimu hata kidogo. Mbona? Bali ni mvulana tu mwenye umri wa miaka 12. Tunasikia vizuri? Baba hakuwa akiishi ndani yake wakati huu. Yule Mungu Zoe Almasi, yule Mungu Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mkuu ambaye alitoka umilele. Yesu alipokuwa na miaka 12 alikuwa bado Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaingia ndani yake.
Lakini alikuwa bado ni neno, kwa sababu mwili ambao uliozaliwa katika tumbo ya Mariamu ulikuwa ni mwili neno. Tunasikia vizuri? Ni mwili ambao ulitokana na nini? Na neno. Lakini hata hivyo Roho Mtakatifu alikuwa bado hajakaa. Baba hakuwa akiishi ndani yake wakati huo, kwa maana alikuja kwenye siku aliyombatiza, alimuona Roho wa Mungu akishuka, unaona, na akaingia ndani yake. Baada ya Yesu kufikisha miaka 30, si ndio kwenye alizaliwa, alienda batizwa na Yohana. Ina maana alifanya miaka 18 hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Miaka 12 anaenda hekaluni, anapotea siku 3. Na kufika hadi 30 ni miaka 18 ambayo Yesu aliishi hapa duniani hana Roho Mtakatifu. Mwili wake ulikuwa unatembea tu, ni mwili wa neno, lakini Roho wa Mungu hajaingia ndani yake. Tunasikia vizuri? Haiko mie, Branham ndo anasema. Yaani Roho Mtakatifu aliingia, yule Mungu aliingia sasa wakati Yohana Mbatizaji anambatiza, alipoeneza miaka 30. Anasema, lakini angalia maskini mvulana huyu mwenye umri wa miaka 12 akiwa neno, yeye alizaliwa aliyetiwa mafuta, unaona, apate kutiwa mafuta, naye ndiye huyu hapa, amjui ya kwamba inanibidi kufanya kazi ya baba yangu? Akasema, baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta. Kama Yusufu alikuwa ndiye baba yake, yeye angalikuwa pamoja naye kwenye biashara yake akitengeneza milango na kujenga nyumba. Nasikia huko? Kama kweli Yusufu ndo alikuwa baba yake ya Yesu mwenye alimzala, angelikuwa anaenda msaidia Yusufu wapi? Kuranda mbao kule. Lakini kwa sababu Yusufu hakukuwa baba yake ambaye aliyemzaa, alikuwa hekaluni akifanya kazi ya baba yake mwenye alidunga mimba yake. Tunasikia vizuri? Lakini maandiko inasema hapa, lakini inasema hivi, lakini alikuwa yuko hekaluni akiyanyoosha hayo madhehebu. Unaona, amjui ya kwamba yanipasa niwe katika kazi ya baba yangu. Unaona jinsi neno la Mungu lilivyosahihisha kosa hilo katika mtoto huyu. Amina. Ngoja ni hapo inataka ganda, shetani aache miza kabisa. Unaona jinsi neno la Mungu lilivyosahihisha kosa hilo katika mtoto huyo. Amina. Mungu awabariki. Amen. Branham anasema huyu. Ziko sehemu nyingi hizi ujumbe ambao nabii anasema hivyo. Watu waokoe muda. Alama ya mnyama tarehe 13 mwezi wa 5 54, alama ya mnyama 165 hadi 166. Alama ya mnyama ya 54.
164 hapa nabii anasema hivi, rudia kidogo tupate kamwangaza. Sasa angalieni, wakati mfalme Nebukadneza, wakati Danieli alipopelekwa kule, nabii mwenye akili, wakati Wayahudi wengine wote walikuwa kwa namna fulani wamenyenyekea, nao walikuwa wakiwasujudia Warumi ama Wababiloni, bali kulikuwako na watu watatu, wanne, watatu, Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, walioamua mioyoni mwao watamtumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Wakati walipoenda uhamishoni, Danieli walienda wako ni watoto wachanga miaka 14, wengine 12. Sasa walipofika kule, Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babiloni, ndiye alikuwa mtawala kipindi kile, akashurutisha watu wote wasujudu sanamu ambayo aliitengeneza. Tunasikia vizuri? Na ile sanamu ambayo walikuwa wanaitengeneza ile, mwangalie huku, ile sanamu ambayo waliitengeneza ile ilikuwa ni sanamu ya nabii nani? Danieli tena. Tunasikia vizuri? Baada ya kuona Mungu anamtumikisha Danieli sana kule, hadi Nebukadneza, kwa sababu yeye alikuwa ni mpagani ajui neno, akatengeneza sura ya Danieli na kuweka sanamu eti kwamba muabudu Mungu wa huyu nabii ndio mwenye alitufanyishia hii zote maishara na maajabu na kila kitu. Ikawa ni amri ambayo Nebukadneza alitoa, na hiyo alitoa baada ya kusisitizwa, na yeye alikuwa hataki, lakini alilazimishwa. Mfalme ndo alilazimishwa afanye hivyo. Naye Danieli alikuwa amekuwa mtu mashuhuri na mbele ya mfalme Nebukadneza na Belteshaza na kadhalika. Wakati alipokuwa mtu mashuhuri, sasa angalia, mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu akaiweka huko kondeni, porini huko ndio kwenye aliiweka. Kisha akasema ya kwamba kila mtu ingempasa kuisujudia sanamu hiyo. Sikia, mlipata kuona kutokuwa na hatia kwake. Hiyo sanamu ilikuwa ya nani? Unasikia huko eh? Ilikuwa ni ya Danieli, sanamu ya mwanadamu. Hivi yeye hakusema roho za miungu kafiri? Na kama hao walivyo siku hizi, wana watatu ama wanne wao, roho za miungu zinaishi ndani yake. Ndipo wakatengeneza sanamu ya Danieli. Baada kuliko kuita Mungu mkuu ambaye alikuwa ndani ya Danieli ambaye alifanya ile miujiza, wakaita miungu. Ndipo wakamtengenezea nini? Sanamu. Ndipo wakatengeneza sanamu ya Danieli. Ndipo akasema wote ambao hawataiabudu sanamu ile watatupwa kwenye tanuru ya moto. Unaona, Danieli hayuko wakati huu. Mnafahamu ninayomaanisha? Unasikia huko eh? Na mtu awaye yote ambaye hataisujudia sanamu ile anapaswa kukatwa vipande vipande, ama kutupwa kwenye tundu la simba, ama kuchomwa kwenye tanuru ya moto, ama chochote kile. Adhabu. Haikukuwa miza. Nabii anasema hivyo ndivyo majira ya mataifa yalivyoanza. Majira ya mataifa ilianza aje? Kwa kuabudu sanamu ya nani? Ya mwanadamu. Unasikia vizuri eh? Na leo hii kuko ambao wanaabudu wanadamu, sanamu za wanadamu, stati. Hivyo ndivyo majira ya mataifa yalivyoanza, kwa namna fulani ya ibada ya kidini ya kipagani pamoja na mateso kuwafanya wao waisujudie. Nayo Biblia inabashiri yataishia namna ile ile, mtu mtakatifu Yesu Kristo, sanamu yake kuiabudu na kadhalika. Tunasikia vizuri? Leo hii watu watatengeneza sanamu ya nani? Ya Yesu, wanaiabudu. Hawaifanyi?
Tunasikia vizuri eh? Je, leo hakuna watu ambao wanaabudu Branham? Ibada ya sanamu. Mwenye anaabudu Branham anaabudu sanamu, na mwenye anaabudu Yesu Kristo katika hii umbo hii anaabudu sanamu. Branham ndo anasema mtu mtakatifu Yesu Kristo sanamu yake. Wewe wanaenda wanapiga magoti mbele ya kisanamu hivi ambacho wamechonga Yesu Kristo, banaanza abudu pale tu, wanaabudu Yesu, sanamu, waabudu sanamu. Nabii anasema hapa, le fondement fondamental pour la foi, msingi imara wa imani. Le fondement fondamental pour la foi ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 55, aya 37 hadi 38. 36 inasema, or nous croyons en tant que chrétiens que Jésus-Christ est mort. Croyez-vous que lorsque Jésus était ici, quand il marchait ici sur la terre, il a guéri les malades? Na tunaamini kwamba kama Wakristo tunaamini kwamba Yesu Kristo alikufa. Je, mnaamini kwamba wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa akitembea hapa duniani, aliponya wagonjwa? Combien croient cela de tout leur cœur? Wangapi wanaamini hiyo kwa mioyo yao yote? Tunaamini kwamba Yesu Kristo aliishi hapa duniani. Mungu akafujwa nini? Eh? Wewe. Kaa vizuri huko. Na wewe. Tunaamini Yesu aliishi hapa duniani na aliponya wagonjwa. Il a ressuscité les morts, alifufua wafu. Il a chassé les mauvais esprits. Unaanza tena eh? Alifukuza pepo wachafu. Il ne faisait que ce que le Père lui montrait. Yeye alikuwa anafanya yale tu Baba aliyokuwa anamwonyesha. Yesu Kristo huyu asingefanya lolote ambalo Baba ambaye alikuwa ndani yake hajamwambia. Tunaruka 37 inasema hivi: lorsqu'il était ici sur terre, wakati alipokuwa hapa duniani, j'ai dit ceci à me répéter, nasema ili kwa kujirudilia, peut-être ce n'est pas intentionnellement, ya huenda sikusudii hivyo, lakini nilisema muda si mrefu. Je l'ai dit précédemment. Mais considérons sa vie un instant et voyons quel type de personne il était. Sasa hebu tuchukulie maisha yake kwa muda kidogo na tuone ni aina ya mtu, ni mtu wa aina gani alivyokuwa. Alors vous pouvez avoir une idée de ce qu'il devait être aujourd'hui. Ukijua Yesu Kristo alikuwa nani kipindi kile, Na leo utajua kama leo atakuwa ni nani, utajua uzima wake ama maisha yake ikoje kwa ajili ya wakati wa leo. Alors vous pouvez avoir une idée de ce qu'il devrait être aujourd'hui. Eh bien, quand il était ici sur terre, il était un exemple parfait de tout ce qui concerne la divinité. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, kusema kwamba huu mwili ambao ulikuwa ukitembea hapa duniani, ambao ulikuwa unamficha Mungu Baba, Yesu ambaye alikuwa ndiye maskani ambayo ilifunika Roho wa Mungu wakati alipokuwa hapa duniani, a-t-il dit, alisema, samahani, anasema hivi kwamba yeye alikuwa ni uungu, il était la plénitude de la divinité corporellement. Yeye alikuwa ni utimilifu wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Dieu habitait en Christ. Yesu au samahani, Mungu aliishi ndani ya Kristo. Mungu ambaye ni Logos, yule Elohim, Mungu wa kweli ambaye aliishi kwa yeye binafsi, El Ela Elohim, aliishi ndani ya mtu kama huyu Yesu Kristo. Yesu katika utimilifu wote, il était la plénitude de la divinité corporellement. Dieu habitait en Christ. Le corps de Jésus était seulement le tabernacle de Dieu. Mwili huu wa Yesu ilikuwa tu ni maskani, ilikuwa ni nyumba tu ambayo Mungu Roho aliyoishi yemo. Mwenye alikuwa anafanya miujiza haiko huu mwili. Mwenye alifufua Lazaro sio huu mwili, ni Roho wa Baba, Roho wa Mungu wa milele ambaye alikuwa ndani ya baba yake ya Yesu. Tunasikia vizuri? Mwenye alituma huyu ndo alikuwa anaponya, ndo mwenye alikuwa anafufua, ndo mwenye alikuwa anasemea dhambi. Huu mwili ilikuwa ni maskani ambayo tu Mungu alijificha hemo ili afanye kazi ya ukombozi, lakini huu mwili hakukuwa Mungu. Mungu alikuwa ni roho ambaye alikuwa ndani yake. Sasa roho wa Mungu hawezi akaingia kwenye sehemu ya buchafu, ilibidi Mungu mwenyewe ajitengenezee mwili ambao yeye mwenyewe atakuja kuishi ndani yake ili akatimize mpango wake yeye mwenyewe ambao anaupanga, tofauti na mwanadamu. Tunasikia vizuri? Ndo siri hizi za ufunuo hizi. Le corps de Jésus était seulement le tabernacle de Dieu. Mwili huu ambao ulizaliwa na nani? Na Mariamu. Ilikuwa tu ni maskani, ilikuwa ni nyumba ambayo Mungu aliishi hemo, lakini huu mwili hakukuwa nani? Hakukuwa Mungu. Sawa? Branham ndo anasema, iko mimi. Le corps de Jésus était seulement le tabernacle de Dieu. C'est là que le Dieu Tout-Puissant lui-même vivait et habitait dans un corps humain. Vous le croyez, n'est-ce pas? Nabii anasema mnaamini hilo? Nabii anasema vous le devez pour être sauvé. Unasikia Branham anavyosema? Unapaswa uamini hiki ambacho ndugu Branham anasema kwamba huu mwili huu haukukuwa wa Mungu. Huu mwili sio Mungu, lakini roho iliyokuwa ndani yake ndo Mungu. Nabii anasema usipoamini hivi ambavyo anavyosema hauokolewi. Vous devez croire ceci pour être sauvé. Le corps de Jésus était seulement le tabernacle de Dieu. C'est là que le Dieu Tout-Puissant lui-même vivait et habitait dans un corps humain, dans un corps humain. Vous le croyez, n'est-ce pas? Mnaiamini hilo? Nabii anasema mnapaswa. Vous le devez pour être sauvé. Vous devez croire cela. Ili kuokolewa unapaswa uamini hiki kwamba Mungu alikuwa ndani ya hii maskani ya mwanadamu. Na ndio maana popote Yesu alipokuwa anatembea alikuwa ni Mungu katika mwili anatembea. Kwa sababu gani?
Baba alikuwa ndani yake anafichama, anafichwa na nini? Na huu mwili. Na ndio maana mwana hawezi akafanya chochote ila kile ambacho Baba anamuonyesha kwanza. Yohana sura ya 5:19. Na ndio maana wakati Lazaro alipokufa akafanya siku 4 iko mkaburi, Yesu hakurudi. Kwa sababu gani? Baba aliyekuwa ndani yake alikuwa hajamwambia kama aende sasa akafanye kazi. Aliendelea huko kufanya kazi zingine. Walipiga si walimwambia taarifa, wakamtumia taarifa, yeye hakuna. Sio kwa sababu eti alikuwa anakimbia. Mungu aliyekuwa ndani yake, baba yake, yule Roho wa milele aliyekuwa ndani yake, alikuwa bado hajampa ono na kusema kwamba aende sasa akamwombee Lazaro na atoke kaburini. Ngoja tusome hapa Waebrania sura, maswali na majibu juu ya Waebrania. Tarehe 15 mwezi wa 9 57. Waebrania sura ya 6 sehemu ya 3. 525 hadi 527. Tutamaliza hapa leo, tusikawie. Nabii anasema hivi, Waebrania sura ya 6 sehemu ya 3, nitasoma ya Kifaransa. Et ici, dans ce merveilleux enseignement de Saint Paul, dans ce qui précède, dans le chapitre précédent, il a parlé d'une manière spécifique de la divinité suprême du Seigneur Jésus et de qui il était. Sasa tumeona hapa katika mafundisho mazuri ya Mtakatifu Paulo wakati uliopita hapa kwenye hizi somo sura ambazo zimepita, aliongelea kwa namna kipekee sana kuhusu uungu mkuu wa Bwana Yesu na kile alichokuwa. Nasikia vizuri eh? Christ était Dieu manifesté afin que l'homme puisse le sentir et le toucher. Kwamba Kristo alikuwa ni Mungu aliyedhihirishwa ili kwamba mwanadamu aweze kumuishi na kumgusa. Kristo ambaye ni Roho, Kristo ni Roho ambaye ni mpakwa mafuta, alijitengenezea mwili, alijumbia mwili, akaishi hapa duniani. Kristo mwenyewe ndo alijifanyia. Sasa lengo ya yeye kujifanyia mwili ili aishi hapa duniani ilikuwa ni kwa sababu mwanadamu ambaye atakaishi naye hapa duniani amuishi, amguse, et communier avec lui, na afanye ushirika na yeye, yaani Mungu na mwanadamu wazungumze. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Yesu alipokuwa anatembea anaongea na watu, alikuwa ni Mungu ambaye anaongea na nani? Na wanadamu. Maandiko yanasema Mungu akajifanya kuwa jamaa wa karibu na sie, Para Redempteur. Mungu asingetuokoa wakati iko roho, isingewezekana. Ilibidi Mungu achukue mwili wa kibinadamu aje aishi hapa duniani, na yeye asikie njaa kama tunavyoishi, naye apate matatizo kwa ajili ya kufanya nini? Lengo ni kukomboa mwanadamu arudie kwenye nafasi yake yenye aliipoteza wapi? Tangu zamani mshamba la Edeni. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea hapa alikuwa ni Mungu mwenyewe anatembea wapi? Hapa duniani. Mungu ule anaenda lala. Wakati siku moja walikuja kumuuliza, Bwana, tunataka tukufuate. Akawaambia, mie sina nyumba. Mbweha na wengine wote wana vichicha na wandege wana, mie mwana wa Adamu sina nyumba, nitawapeleka wapi? Tunasikia vizuri? Ile yote ilikuwa ni kusudi, alikuwa anakusudia wengine wasije wakaamini, hawapendi. Alikuwa anaangalia ndani yao, hamna kitu cha kuamini Mungu. Na wengine alikuwa akifika tu anamwambia wewe nifuate, njoo nifuate. Alikuwa ni Kristo, roho ule wa umilele ambaye alikuwa ndani ya nani? Ya mwanadamu. Nabii anaendelea kusema, et communier avec lui Christ le Seigneur Jésus, Kristo ambaye ni Bwana Yesu, était le corps dans lequel Dieu a demeuré. Alikuwa ni mwili ambamo Mungu aliishiemo. Dieu a été fait chair et il a habité parmi nous. Unasikia Timotheo 1 Timothée 3:16, ça contredit le mystère de la piété est grand, car Dieu a été manifesté en chair. Wa Timotheo wa kwanza sura ya 3:16 inasema kwamba na bila shaka, kwa maneno mengine nabii akasema sans discussion, bila shaka kusema kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili wa kibinadamu wapi? Hapa duniani. Le grand Jéhovah est descendu et a été rendu tangible en vivant dans le corps de son propre fils, faisant ses déclarations et réconciliant le monde avec lui-même. Dieu n'était rien. Mungu yule Yehova mkuu ambaye alishuka naye akafanyika mwanadamu wa kuguswa, tangible, wa kugusa, wakati alipoishi katika mwili wa mtoto wake wa kipekee Yesu, naye akasema maneno haya na kuambatanisha au kuunganisha ulimwengu kwa yeye binafsi. Christ était Dieu, ni plus ni moins. Unasikia huko? Yesu alikuwa ni Mungu, hakukuwa mwe ya Mungu, hakukuwa chini ya Mungu na hakukuwa zaidi ya Mungu. Unasikia vizuri? Christ était Dieu, ni plus ni moins. Et Dieu était Christ, ni plus ni moins. Nasikia nabii kisha anavyosema huko. Mungu alikuwa ni Kristo, sio chini wala juu wala zaidi. Les deux mis ensemble ont constitué corporellement la divinité. Il fut rendu un peu inférieur aux anges afin de pouvoir souffrir. Les anges ne peuvent pas souffrir. Jésus était le tabernacle dans lequel Dieu demeurait. Malaika wasingelikuja hapa kuja kutufilia kwa sababu haiko kazi yao. Ilibidi Mungu mwenyewe achukue umbo la mwanadamu aje aishi hapa duniani. Tunasikia vizuri? Lakini ule mwili ambao alitembelea hakukuwa Mungu. Na Bwana abariki hayo machache. Tutaendelea tukipata nafasi, Mungu wetu akitupa nafasi. Katikati ya wiki ndio tutakuwa tunaongea zaidi sana, na ndio tunafanya école de dimanche kabisa.
Tunaongea kinagaubaga. Tunashukuru Mungu kwa hii nafasi ametupa, jambo la kumshukuru. Ndio stope hapo, tuombe Mungu.